Watanzania nilikuwa nawaombeni mnisaidie tu mtoto aende hospitalini ili aweze pia kwenda shuleni, kwa sababu mimi mwenyewe nikimbeba hivi nachoka, hata katika kuuza matikiti yaani nakuwa sipati muda wa kutembea haraka haraka kama wenzangu.
Ana ni mama anayetembea takriban umbali wa kilomita 5 hadi kufika soko la Msufini manispaa ya Singida kuja kufanya biashara ya kuuza tikiti akiwa amebeba mtoto wake mwenye umri wa miaka 5 mgongoni. Mtoto huyo ana changamoto ya uti wa mgongo inayohitaji matibabu ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida na aweze kuanza shule, kwani umri alionao unaruhusu kuanza shule.
Mimi naitwa Ana Joseph, niko mtaa Kimpungua. Changamoto za huyu mtoto, sababu zinazonifanya nimbebe sana huyu mtoto ni kwa sababu kiuno chake nilimzaa na matatizo ya kiuno. Kiuno chake kimeenda kwa ndani. Sasa ndio hivyo, ni sababu zinazonifanya nibebe, ndio sababu kiuno kinakuwa kinasumbua. Alafu kingine, na huyu mtoto natamani aende shule, lakini ndio kama hivi, mimi mwenyewe baba mtoto huyu ameshanikimbiaga baada ya kusikia kwamba mtoto ana matatizo, ndio akanikimbia. Na natamani huyu mtoto ana matatizo na natamani aende shule, lakini baba mtoto kanikimbia, na bado hapo nipo nahangaika mimi peke yangu, nauza matikiti ndio niwalishe hao watoto na nilipe na kodi ya nyumba. Na natamani pia aende shuleni atembee kama watoto wengine. Na hivi pia ndo vile vile ndo watoto wawili wananitegemea, na mimi kazi yangu ni kuuza tu matikiti basi. Niwatafutie chakula huku ndani yenyewe unga yenyewe nanunua. Ndo kama hivi sina kitu ndani, mtoto wenyewe wa kwanza namsomesha mimi mwenyewe madaftari kila kitu, mimi mwenyewe nahangaika. Mtoto tangia akiwa na miaka 2, miezi 9 mtoto hatembei, mtoto hata hakai, wafanyaje mpaka akaja kutembea akiwa na miaka 4. Ndio akaanza kujaribu jaribu kutembea. Sasa hivi akitembea anasema mama nimechoka. Ndio hospitali ya mkoani wakanisaidia kidogo, akasema tafuta hela mpeleke mtoto hospitali kubwa hata Muhimbili akatengenezwe kiuno. Nambeba kwa sababu ya matatizo yake, kumwacha kwa majirani, yaani nakuwa kama vile nawapa changamoto majirani. Akitaka pia kwenda kujisaidia unakuta saa ingine hawezi hata kuchuchumaa chini. Huyu mtoto napata changamoto kwamba mtoto ana miaka 5 lakini ananipa kifua, nambeba sana yaani muda mrefu. Unakuta saa ingine matikiti hata saa 8 bado hajachukuliwa, kwa hiyo nazidi tu kutembea na huyu mtoto mgongoni. Ndio kama hivyo yenyewe hata saa ingine hata chakula siwezi kumuingiza mgawani nikamlisha sababu nina watoto wawili, anakuta anashinda na njaa muda mrefu. Mfano leo nilikuwa sina kabisa hela ya mtaji, nikaenda Msufini kwa kuwa si wananifahamu mimi huwaga ni mteja wao. Nikawaomba, naombeni matunda nikauze, alafu nikishauza baadaye nitarudishia hela. Kwa hiyo mimi nikabakiwa na hela yangu kidogo tu shilingi 5,000, ndio hiyo nakuja kuwalisha mchana, nikishawalisha mchana basi jioni unakuta hata hawali. Maana yake hiyo iliyobaki nyingine shilingi 5,000 hata haitoshi hata kwa kesho, hata kwenda kuchukulia hata mzigo. Kesho tena inabidi tena niende nikaombe hivyo hivyo wanipe tena, nikauze nirudishie hela, ndio kama hivyo.
Hapa suala kubwa ni mtoto huyo kupata matibabu ili aweze kuwa kama watoto wengine.
Watanzania nilikuwa nawaombeni mtoto huyu apate, naombeni msaada wenu mtoto huyu apate matibabu, na pia nilikuwa naombeni mnisaidie kwamba aende hospitalini aweze kupata matibabu na aweze kwenda shule ili na mimi pia niweze kukua huru ili niweze kuwatafutia watoto wangu hata riziki zingine. Maana hata pia nikisema nimbebe mgongoni, uwezo ule wa kutembea haraka haraka na kufanya biashara sitakuwa, yaani unakuwa ni mchache. Maana nakuwa natembea taratibu, yaani nakuwa na siuzi, maana sinakuwa nachoka sababu nimembeba mgongoni, nakuwa nachoka, kifua pia kinakuwa kinanisumbua. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu. Nilikuwa natamani tu Watanzania mnisaidie tu mtoto aende hospitalini ili aweze pia kwenda shuleni, kwa sababu mimi mwenyewe nikimbeba hivi nachoka, hata katika kuuza matikiti yaani nakuwa sipati muda wa kutembea haraka haraka kama wenzangu wanavyotembea wakauza haraka haraka. Saa ingine matikiti pia unakuta yananibakia narudisha nyumbani, maana nakuwa nimechoka. Sasa ndo kama hivi, yaani nilikuwa naombeni tu msaada wenu Watanzania mnisaidie mimi. Maanake sina mtu wa kunisaidia mwingine. Ndugu zangu wapo lakini kama vile na wenyewe pia hawana msaada hata kunisaidia hata na mimi hapa. Kwa mimi hapa nahangaika tu peke yangu, baba yao ndo kama hivyo amenikimbia. Nahangaikaga tu mimi peke yangu, afu na pia niko kwenye kodi ya nyumba. Nadaiwa kodi ya nyumba, sina hata mtu Kwa kunisaidia mpaka hadi niuze matikiti ndo ndipo nalipa kodi ya nyumba.
Mmoja wa wateja wake akieleza anavyomfahamu Anna, huku akitoa wito kwa jamii kumshika mkono ili mtoto huyo aweze kupata matibabu.
Kwa jina naitwa Selemani, ni mfanyabiashara wa huu mtaa hapa na mteja wa huyu dada hapa anayeuza matikiti. Huyu dada ni mteja wetu na anatuuzia matikiti kila kukicha. Kwa hiyo juzi tulifanikiwa kumuhoji, akasema mwanae ana changamoto, changamoto yake ni kiuno. Alienda hospitali akaambiwa ampeleke mtoto Benjamini ili apate kunyooshwa kiuno, apate kutembea. Kwa hiyo ndio tukajua changamoto ya huyu mtoto. Kwa hiyo sisi kama wadau, kama wafanyabiashara hapa, kama wakazi wa Singida, tunaomba wadau mshike dada mkono aweze kupata matibabu, mtoto wake aweze kutibiwa, aweze kuendelea na masomo na mamake pia aweze kuendelea na maisha mengine.
Baada ya kuzunguka na kufanya utafiti mtaa kwa mtaa kwa ajili ya dada huyu ambaye pia amekuwa akijihangaikia na kufanya biashara zake ndogo ndogo, tukiwa katika eneo analoishi katika mtaa wa Kimpungua, manispaa ya Singida. Jina langu ni Abdul Bandora Ramadhani, Bandola Media. Kwa habari na matukio mbalimbali, karibu na subscribe channel yetu ya Bandola Media. Pia pitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ili uweze kupata habari mbalimbali na matukio yanayojiri ndani na nje ya Tanzania.